Cruise.
Noma sana man, Moment for Life, ngoma kali sana. Leo imesimama kama sound check kwenye The Cruise ya EastAfricaRadio. Najua wana mmefurahi na mmeenjoy kinoma kumsikia Nicki Minaj leo amesimama kwenye sound check ya The Cruise, kwa sababu kwa muda kidogo wana mmekuwa mkiomba Nicki Minaj asimame hapa kwenye sound check, ngoma yake yoyote ile ichezwe, na leo basi imekuwa ni ile siku. Moment for Life ni ngoma ya Nicki Minaj alimshirikisha bwana Aubrey au vipi Drake Drizzy, ni ngoma kali kinoma back in 2010, of course mwaka 2010. Ni ngoma ambayo ilikuwa na story nyingi sana man, story ni nyingi kiukweli kutoka kwenye hii ngoma, na inawahusisha wote wawili, Drake pamoja na Nicki Minaj. Kumekuwa na rumors, kumekuwa na story kibao, watu waki connect vitu kati ya Nicki Minaj na Drake, labda wana date, labda wamewahi kudate, labda wapo unansoma kwenye relation. By that time akati Nicki Minaj bado hajaolewa, bado hajapata mtoto pia. Kulikuwa kuna hizo story like watu wanajiuliza Nicki Minaj na Drake nini kinaendelea, licha ya kwamba wote wanafanya kazi Young Money au sio, lakini kulikuwa kuna chemistry fulani hivi ambayo ilikuwa ni zaidi ya teammate au watu ambao wanafanya kazi kwenye crew moja. Sasa leo nataka kidogo nikupe story, then utapata mwanga na utajua what's popping na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa story zilianza baada ya Drake kutangaza anataka kumuoa Nicki Minaj. Hapo ndo story zikaanza, matrend, watu wakaanza kujiuliza like how come man, imetokea wapi Drake na Nicki Minaj wanafunga ndoa na vitu kama hivyo. Kwenye ngoma ya Drake inaitwa Miss Me, aliachia mwaka 2010. Miss Me ni ngoma ambayo inapatikana pia kwenye album ya kwanza kabisa ya Drake inaitwa Thank Me Later. Ni bonge moja ya album, it was debuted album, album ya kwanza kabisa kwenye muziki wa Drake. Na hii Miss Me ni ngoma ambayo ilienda kutengeneza pia vitu vingi, maswali mengi kuhusu uhusiano wa Nicki Minaj na Drake. Sio kama wasanii wanaofanya kazi lebo moja, no, kama watu ambao inasemekana au watu wanadhania wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kwenye ngoma ya Miss Me kuna mistari Drake anakuambia nampenda Nicki Minaj, au sio? Nilimwambia nitakubali, natumai siku moja tutafunga ndoa ili tuseme tulifanya, like we did it, au sio? Niko serious, niko naye. Hapo tetesi za Drake na Nicki Minaj ndo zilianza rasmi kwamba hawa watu kama hawajafunga ndoa kweli, basi wapo kwenye mahusiano, kwa sababu hii ngoma ni mwaka 2010 na ndo story zikaanza kutengenezwa hapo. Unajua tena waandishi wa habari, si tunataka habari. Kwa hiyo mkijaribu kutupa tip na kitu ambacho kinatupeleka sehemu interesting, then tunakuza vitu. So mwisho wa siku story zikaanza hapo. Tukio la pili ambalo lilionyesha au lilifanya hizi story ziwe kubwa zaidi ni Nicki Minaj na Drake walivyofanya show ya pamoja mwaka huo huo 2010, ndo zilichochea zaidi, au sio? Ile rumors au stories za Drake na Nicki Minaj kutoka kwenye unasoma mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Mwaka 2010, kabla Nicki Minaj hajampa ile lap dance, hajamfanya au hajamchezesha Drake kama video king kwenye ngoma yake Anaconda. Unajua kuna ngoma moja hivi inaitwa Anaconda Nicki Minaj. Kwa watu ambao wamefanikiwa kuangalia ile video, Drake Drizzy kuna mahala amekaa tu kwenye kiti hivi, au sio? Afu Nicki Minaj anafanya mambo yake, inaitwa lap dance ile, anamchezea pale na vitu kama hivyo, but Drake hakuhusika hata kwenye ile ngoma, umesoma? So before Nicki Minaj hajamfanya Drake kuwa video king kwenye Anaconda, Nicki Minaj alimpa shove Drake la kupanda kwenye stage ya Hot 97 mwaka 2010. Nicki Minaj ndo alikuwa headliner artist kwenye festival ilikuwa inaitwa Thanksgiving Thank You Festival, ilifanyika mwaka 2010. Sasa Nicki Minaj kama msanii anayeongoza kwa list, I mean, msanii kinara kwenye show, akaona sio mbaya kama nikimpa shove pia Drake, then akaja akatoa maunyama yake pia kwa mashabiki. Sasa issue ilikuwa kubwa Namna gani? Baada ya Drake na Nicki Minaj kuperform hii ngoma ambayo leo tumeanza nayo kama soundcheck, Moment for Life, baada ya kuperform Nick na Drake wakakiss jukwani. Yo, stories zikawa ni kubwa pale pale, yani shangwe, mashabiki na vitu kama hivyo. But Nicki Minaj kabla hawajashuka hata kwenye stage akatangaza pale, akasema jamani, lipstick bado zipo kwenye mdomo, so hii kiss isije ikawapa waandishi wa habari unansoma cha kusema na vitu kama hivyo, hakuna chochote, lips bado zipo na lipstick na vitu kama hivyo, so msije mkaona kama hii kiss basi ndo kiss. Unasoma bana Koni?
Yeah.
Yeah man. So ilikuwa ni story, hata kama Nick aliongea hivyo, mambo yakaendelea kwenda viral, like kuna kitu kinaendelea, haiwezekani hizi vitu zinaendelea, watu wasiwe kwenye mahusiano wakawa wanafanya kazi tu na vitu kama hivyo. So baada ya kiss, Drake na Nicki Minaj wakawa wanakutana kwenye interviews tofauti tofauti na waandishi wa habari, wanabananishwa kwa namna zao, unanielewa, wanaongelea hii situation na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja interview Drake aliifanya kupitia kipindi kinaitwa Sucker Free Countdown cha MTV2.
Mm. Yeah.
Drake aliulizwa, of course walifanya watu wawili, ilikuwa ni interview ya pamoja ya Nick na Drake katika promotion ya ngoma yao Moment for Life. Drake aliulizwa na mtangazaji kuhusu uhusiano wake na Nicki Minaj kwamba like are you guys really dating na vitu kama hivyo. Umesoma? Drake alijibu kitu kimoja. Of course Drake ndo mtu ambaye alikuwa anaonesha interest zaidi kwa Nicki Minaj, kama ilivyokuwa pia kwa Meek Mill, ni yeye ndo alianza kuonesha interest zaidi kwa Nicki Minaj wakati Nicki Minaj yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Yeah. Yes.
So Drake alivyoulizwa kwenye hii interview ya Sucker Free Countdown ya MTV2, akaulizwa, alichokijibu kifuatacho.
Mm.
Alisema, nilipomuona Nicki Minaj kwa mara ya kwanza nilimpenda sana, nampenda siku zote, nampenda sana, ila kila wakati nikiwa naye yeye ananichukulia kama mdogo wake. Yani hiyo ndo namkata Drake.
Yeah. Yeah.
Nicki Minaj anamchukuliaje kama mdogo wake wakati yeye anampenda na
Hiyo inaitwa how to get away kwa mtu anayetaka kuutongoza.
umesoma.
Yes.
Sasa Nicki yeye ndo alikuwa anamchukulia hivyo Drizzy kwamba kijana mdogo wangu huyu, unajua, na vitu kama hivyo.
Okay. Eh.
So Drake yeye kama alikuwa hapendi yani hizo situation, unamtaja mdogo, umesoma.
Actually hata miaka hawajapishana sana. Yeah.
So mwaka mmoja baadaye, mwaka 2011, Drake alifunga ndoa na Nicki Minaj Twitter. Na hiyo story ilienda viral sana, like wamewahi kufunga ndoa wakaachana na vitu kama hivyo, but haikuwa ni ndoa ya uhalisia, umenielewa? Ilikuwa ni ndoa ya Twitter.
Yeah.
Watu wengi walishtuka baada ya Drake kutweet, au sio? Na kwenye tweet yake alikuwa anaweka vitu rasmi, anarasmisha. Alisema hivi: tafadhali mtambueni Nicki Minaj kama Mrs. Aubrey Drake Graham, au sio?
Yeah, yeah.
Na msimwangalie sana kwa muda mrefu, hatimaye ni wa kwangu. Umenielewa sijui? Then Nicki Minaj naye akatweet the same day baada ya Drake kutweet, akasema yes, mimi na Drake tumefunga ndoa, au sio?
Yeah.
Nicki Minaj ni tweet ambayo ikauzua sasa mjadala mwingine tofauti kwamba hey, wamefunga hadi ndoa lakini bado wanakataa, umenisoma?
Mm.
Sasa Nicki Minaj baada ya ku tweet na yeye na Drake na vitu kama hivyo, I think Drake kwa upande wake akawa anaona mambo yanawezekana bana, kuna vitu vikifanyika mara pinduka pindua, sikio alizidi kichwa, Minaj katulia kwa Mnyamwezi hapa kutoka Toronto Canada na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa baada ya hizo issues za Twitter, ndoa na vitu kama hivyo, ikaja Moment for Life, hii ngoma akati ameachia video, sababu ngoma video yake imetoka mwaka 2011 ila ilitoka 2010. Wakati ameachia video, unajua wanaipush tena pale pale MTV, I mean, MTV walipofanya interview mara ya kwanza, Drake akasema toka siku ya kwanza anamwona Nicki Minaj alikuwa anampenda na kumkubali na vitu kama hivyo.
Yeah.
So wakarudi tena na wakaulizwa, jamani, ile ndoa vipi? Ni kweli au sio kweli? Mbona kama mnatuweka njia panda watazamaji na wapenzi wa muziki wenu na vitu kama hivyo. Nick alijibu kitu kimoja, alisema hivi: tumedanganya sana kuhusu mimi na Drake na swala letu la ndoa na mambo ya mahusiano, na watu wengi wameonekana kuwa na hamu na mahusiano yetu, like Watu wengi walikuwa wanafurahia na wanatamani hiyo issue iwe kweli, like Nick au Drake wa confirm na wawepo kwenye mahusiano.
Mm. Yeah.
Nick aliongea hivyo, ila haikuwa kama ambavyo aliongea, maana yake alikuwa amekanusha, sio kwamba wapo kwenye mahusiano. Drake akaongezea akasema nampenda sana huyu msichana, sidanganyi. Like yeye bado akawa anaendelea kupigia msumari jinsi ambavyo moyo wake unajisikia kwa Nicki Minaj na vitu kama hivyo. But walisema kwamba Drake na Nicki Minaj kama waliwahi kudate, basi ilikuwa ni chini ya carpet sana, hakuna mtu yoyote yule ambaye amewahi kuconfirm.
Yeah. Yeah.
But mkesha wa Christmas ya mwaka huo 2011 kwenda Christmas ya tarehe 25, tarehe 24, Drake alikuwa amethrow party yake ameandaa.
Yeah.
Nicki Minaj pia kuna sehemu alikuwa ameandaa party yake, but Drake kabla show yake, I mean party yake haijaisha, akaswitch akaondoka akaenda kwenye party ya Nicki Minaj, na stories zinasema kwamba walionekana wakipata muda wao private kidogo, unajua kwenye party, na mida kama ya saa 4 hivi waliondoka pamoja Nick na Drake. Umesoma?
Yeah.
Ila haijai kuwa confirmed like publicly, wote wawili wakakubali kwamba wapo kwenye mahusiano. Baadaye mbele Nicki Minaj na Meek Mill wakawa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So hapa najaribu kuangalia this, I mean, beef ya Meek Mill na Drake inaonekana ilichangiwa zaidi pia na Nicki Minaj. Drake alivyokuwa na mind Meek Mill, yani kwamba wewe boya unaambia watu mimi naandikiwa, alafu baadaye msichana ambaye mimi natangaza kumpenda wewe unakuja kuwa naye. So hiyo ndo story behind Nicki Minaj na Drake Drizzy kuhusu mahusiano yao. Leo ndio maana tukasema tuweke sound check ngoma ya Nicki Minaj na Drake. By the way, Nicki Minaj pia watu wengi walikuwa wanatamani ngoma yake ifanyike kama sound check kwenye The Cruise, au sio? Yeah man.
Yeah, na hapo hapo hajafanya ngoma moja hao.
Ngoma nyingi.
Yeah, ziko ngoma nyingi sana.
Yeah.
Kuna nyingine inaitwa Bad Only. Inaitwa Only.
Only.
Yuko Chris Brown, yuko Lil Wayne, yuko Drake.
Yeah. Ni ngoma ya Nicki by the way.
Yeah, ni ngoma ya Nicki Minaj lakini kamshirikisha Drake pia ndani.
Yeah.
Na ilitoka baada ya zile rumors kwamba wana date tayari, kila kitu kimeshaweka wazi kwamba hawadate tena.
Yeah.
Wako sasa hivi wako in a good way, so it is what it is.
Au sio? Noma sana man. Link up, connect na sisi kupitia 0683 80 29 66. Unaweza kaenda pia IG @EastAfricaRadio, mguse pale Koni Bailey Instagram au Tony_16. Tuambie hapa kwa upande wako wewe unadhani Nicki Minaj angekuwa na Drake ingekuwa ni unyama kweli? Yaani Nicki na Drake afu watu hapo ofisi moja.
Ingekuwa kizazi sana. Si, ni hip hop hiyo pia.
Ah.
Unaangaliaga kile kipindi kinaitwa hip hop and nini, kile reality show inaitwa nani, ni Lovers and Hip Hop, something like that, kinaonyeshwa E Entertainment.
Yeah. Yeah.
Yaani mule ndani ni unyama. Yaani mtu anatoka na mwana hip hop. Ni sasa na Quavo, ni sasa na Offset na Cardi.
Yeah. Kama wewe unavyopenda watu wa hip hop.
Trust me, it's a very good thing.
Yeah.
Mimi sio kama napenda watu wa hip hop.
Unyama eh?
Sema I really wish nitoke na mtu wa hip hop wa nje, sio wa Tanzania. Nitoke na Weremura. Seriously bro.
Kimbunga Mchawi.
Never.
Kimbunga Mchawi. Ngoja, unamjua Kimbunga Mchawi kwanza kwani?
Staki. Sasa hata kama simjui si ndo staki, ndo utanilazimishaje nitoke na kimbunga mchawi?
Ah, si mtu wa hip hop kama unavyopenda wewe.
Sitaki kutoka na kimbunga mchawi.
Basi poa,
Nani Maarifa sio type yangu.
achana na Kimbunga.
Maarifa big thinker.
Achana na Maarifa basi.
Maarifa sio type yangu. Nani?
Kimbunga umemkataa, Maarifa umesema sio type yako.
Taje mwingine naweza nikamfikiria.
Msanii wa hip hop Bongo ambaye anafanya yani.
Yeah. Naweza njoo nikwambie wewe taja kwanza nikwambie.
Tulia kwanza, mimi nakutajia.
Nitajie.
Jamani, Koni Bailey anapenda mahardcore yani, wanaume fulani hivi yani, au sio?
Mimi napenda hako. Ile una slap on the air.
Yeah. Wait, do I have to mention another hip hop artist? No, I don't have to, man.
This is The Cruise.